Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Aretas Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Tupo kwenye mkoa wa Arusha katika operesheni maalum ya kutokomeza bangi. Bangi ni mojawapo ya dawa za kulevya ambazo zina athari kubwa katika jamii. Hivyo katika operesheni hii tumeianza tarehe 31 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 7 mwezi wa 6, kwa hiyo ni siku ya 8. Kwa siku hizo zote ambazo tumefanya operation, tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Tumeweka makadirio ya chini kabisa kwamba kila heka moja itakuwa na gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Hivyo operesheni hii ni operesheni endelevu na tutaendelea kuifanya katika mkoa wa Arusha ili kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Arusha linatokomea. Kama alivyotangaza hivi karibuni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa kilimo cha bangi. Na tumeanzia operesheni hii katika mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana kuhusiana na swala la dawa za kulevya, kwamba tuhakikishe katika mkoa wa Arusha hii silika kwamba mkoa wa Arusha unaongoza kwa zao la bangi unaisha. Lakini pia tunashirikiana na vyombo vyote vya dola katika operesheni hii, lakini pia vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba haki ya wale ambao wanakamatwa inafuatwa, lakini taratibu zote za kisheria katika operesheni hii zinafuatwa. Lakini pia katika operesheni hii katika mkoa huu wa Arusha, pamoja na hiyo operation tutatoa pia elimu kwa wananchi wote ambao wanafanya biashara ya zao la bangi ili waweze kulima mazao mbadala kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili katika kuhakikisha kwamba wananchi wanabadilisha mtindo wa ulimaji na kuacha kulima kilimo cha bangi na kulima mazao mengine mbadala ikiwemo mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona mashamba haya yalivyo makubwa, siku 8 tunafyeka na umeona kundi kubwa la watu wanaofanya hii kazi ya kufyeka, lakini bangi bado ni kubwa, mashamba bado ni mengi. Kwa hiyo tatizo la bangi katika mkoa wa Arusha ni kubwa na sisi wenyewe tumejionea, na tutahakikisha hii operation tutaiendeleza hadi tuhakikishe kwamba tunamaliza hili tatizo. Lakini pia katika mwaka huu 2023 siku ya kupinga dawa za kulevya duniani itafanyika katika mkoa wa Arusha tarehe 25 mwezi wa 6. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, jamii, wadau mbalimbali kuhudhuria siku hiyo ili tuweze kuelimishana, tuweze kusaidiana katika mapambano haya ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa dini, viongozi wa kimila, wananchi, jamii na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kupambana na biashara hii ya dawa za kulevya nchini, kwa sababu dawa za kulevya ni janga la taifa, lakini pia dawa za kulevya ni janga la dunia, na ndio maana hiyo tarehe tunaadhimisha ikiwa ni siku ya kupinga dawa za kulevya duniani, ambapo kitaifa hapa nchini itafanyikia katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tuwakaribishe nyinyi waandishi wa habari, wananchi wote, tuje tusaidiane katika kupinga dawa za kulevya, lakini jamii tusaidie pia katika kupambana na hii biashara ya dawa za kulevya ili tuliokoe hili taifa. Huwezi kujenga uchumi wa watu wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ili tujenge uchumi wetu lazima tuhakikishe kwamba dawa za kulevya zinapigwa vita na zinaisha. Lakini pia ili nchi iweze kuwa na amani na usalama, lazima pia tuhakikishe kwamba tatizo la dawa za kulevya zinaisha nchini. Kwa hiyo muwe huru, uendelee na shughuli zako.
Eh. Ndio.
Hakikisha sasa vijana wenu wabadilishe mtindo wa maisha.
Ndio. Kabisa.
Bangi ni mbaya, bangi inaleta ukichaa.
Tumeshasema shamba ni yetu wazee, sio watoto.
Yes.
Kisha kataa, shika hapo.
Kwa hiyo hakikisheni vijana wenu mnawaonya.
Basi, asante.
Wale ambao wataendelea kukaidi,
Ah, sisi ndio tunakamata.
Tunafanya jina polepole, tunaandika barua polepole na mtendaji, kama tunaenda kituoni.
Ndio.
Tuje tuangalie, tuambie basi hawa watolewe.
Sawa sawa. Na tunahakikisha bangi inaisha sasa Arusha.
Hakuna. Utajua mimi ni kiongozi.
Sawa sawa.
Tutaona ni kiongozi.
Mtendaji, nashukuru sana. Kwa hiyo mkae kwa amani na vijana wenu.
Asante na shukuru na mimi. Basi. Asante.
Tuhakikishe bangi inaisha
Watendaji sio
Basi asante
kabisa katika mkoa wa Arusha.
wanachaguliwa na nani na wananchi.
kabisa.
Na hii itakuwa ni historia katika mkoa wa Arusha.
Sasa kama usapoti hawakuchagui.
Sasa naangalia mimi ujue wapi ile babu.
Kutokana na operesheni za mfululizo tulizozifanya katika mkoa wa Arusha kuhusiana na zao la bangi, wazee wa kimila wamekaa na wameiomba serikali iwape muda wakae na vijana wao, waitishe mkutano mkubwa wa kimila itakayohusisha jamii nzima ya maeneo haya, ili wakae waonyane, lakini wao wenyewe waanze kufyeka hizo bangi, lakini pia wahakikishe kwamba bangi zote zilizolimwa katika eneo hili zinafyekwa na wamama wanang'oa na kuhakikisha kwamba zao la bangi linaisha kabisa katika mkoa wa Arusha. Lakini pia wanaiomba serikali iwaletee mazao mbadala kwa ajili ya kulima badala ya bangi. Hivyo tuko na mzee wangu hapa ambaye ni kiongozi wa kimila katika eneo hili na ameridhia kwamba watafanya kikao hicho mapema na wataonya vijana wao wanaoendelea kulima bangi ili waache kulima zao la bangi na waanze kulima mazao mbadala. Lakini pia wao wenyewe, jamii hii itafyeka wenyewe mashamba yote ya bangi ambayo yako katika eneo hili.
Sisi
Vijana wameingia humu.
tuko hapa wasee. Ilikuwa yani mzee kishaomba mtoto shamba anang'ang'ania hii kitu. Lakini tumesema kwa nini watoto nakuwa na kaidi sisi? Mzee ndio ameomba kijana shamba. Kwa nini huna nguvu amwambia kama umeshindwa nenda kamata shamba lako? Akawa sasa nyinyi akawa ameotesha, akawa ameotesha kafaulu. Lakini wakati nyinyi mmekuja sasa tumesema naona nguvu kazi ya serikali imekuja. Hebu tufanye tuite mkutano, ilikuwa jana eti. Tuite mkutano haraka, serikali ikishakuja nakuta sisi tumeshaamua tunaseka sisi, hata kama sisi wazee akikataa watoto, tunaseka sisi na wamama wale wakubwa. Kwa sababu mtoto hawezi kupiga sisi kwa sababu sisi ndio tumeumba shamba. Na kama haitaki aende ashike shamba maeneo lake. Kwa hiyo jana ilikuwa mkutano ambao tumeshasema tutatoa kabisa, serikali haitarudi hapa, hatuwezi kuteseka tena. Watoto huko mlimani kila siku napelekwa pneumonia tu, pneumonia tu. Sisi kama hapa msehemu mkubwa, kiuno nauma, kila siku nachumbia huko nauma. Basi jana ilikuwa tumeamua saa 12 watu saa 1 saa 3. Kama imechelewa utachinjwa dume. Tuingie mkutano haraka, tufanye tuseke. Hata serikali ikija akute sisi tunaseka, nafuu tumalize. Na ile ambayo kidogo kidogo iliyooteshwa ndogo ndogo, mama afuate ang'oe, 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 ang'oe. Serikali hataka turudi hapa tena kwa sababu atahamishwa sisi shamba hii. Unaona? Kwa hiyo tumeamua jana. Saa ile kichwa watu wameshaanza kusanyana pale, magari yakaonekana. Akasema imekuja serikali imekuja, ndio watu wakasambarika. Kwa sababu ilikuwa tumeamua jana sisi. Sisi wenyewe tutatoa hao watoto apige sisi. Unaona? Kwa sababu kila mzee ndio ameumba mtoto shamba, kijana shamba. Na kama haitaki mwambia nenda swaka nunua shamba lako.